Bwana mtazamaji, hii hapa ni Clan TV. Popote unapoitazama hakikisha unakwenda YouTube pale una subscribe ili unakuwa wa kwanza kupata kila kitu tunachokiweka hapa. Mimi naitwa Kione Hamisi Mauruku ama Libero, mara nyingi naitwa hivyo bwana, ukipenda nite Ngano, kijana mwenye mambo mengi lakini huwa anachagua machache yale ya msingi. Na leo nimesafiri hadi mkoani Morogoro. Hapa Morogoro bwana, nimekutana na mchambuzi wa masuala ya michezo, lakini amejikita zaidi katika mchezo wa kabumbu, wengine wanaita soka ama kule kitani tunaita ndinga. Yes, nimeenda kumtafuta mtu mmoja anaitwa Adamu wa Kasim, lakini kama hujui huyu Adamu wa Kasim jina lake lingine, basi mimi nakurahisishia, anaitwa Google Maktaba inayotembea, kwa sababu huyu kichwa chake kina madini sana ya kumbukumbu mbalimbali. Watu wameziweka katika mitandao, lakini yeye hizo kumbukumbu mbalimbali ameziweka kichwani. Adamu wa Kasim, mambo ni aje mzee wangu?
Na mambo safi, habari za mjini.
Bwana, salama kabisa. Leo Clan TV tumeona tuje kuzungumza na wewe.
Karibuni sana Morogoro.
Hapa ndio pale pale chini ya milima ya Uluguru kwa Chief Kingalu, Morogoro hapa mji kasoro bahari.
Morogoro.
Yes.
Tupo jirani na shule kongwe ya Morogoro Sekondari.
Bwana, leo nataka tuzungumze na Adamu mengi lakini machache. Hapo michezo mingi imeshakwenda sasa hivi hadi mzunguko wa tano, wengine minne, lakini tumeshuhudia timu kongwe weekend hii zikifanya vizuri, kwa maana Yanga na Simba wakipata ushindi mwembamba, lakini timu ya Azam kule Kigoma wakipata suluhu mbele ya Mashujaa. Sasa basi, Adamu wa Kasim atuambie kila anachokiona hususan kwa upande wa Yanga. Wanashinda lakini hawana furaha, ingawa Ali Shabani Kamwe, mkuu wa idara ya habari wa kikosi hicho, yeye anasema wanachotaka kwanza ni alama tatu na sio idadi kubwa ya mabao, kwa maana idadi ya mabao itakuja. Adamu wa Kasim, unatuambiaje juu ya huu mwenendo wa Yanga, kwa maana mwenendo wa kusuasua, pengine nini haswa Yanga kinawasibu kwa kipindi hichi? Ile tulivyozoea hatujaiona kama msimu ulioisha.
Kione kuna kitu kimoja ambacho lazima watu wakijue kwamba Young Africans ni miongoni mwa timu mbili ambazo wanasema zimepata ushindi wa 100%, kwa maana ushindi katika mechi zao zote. Na kabla ya mechi ya jana ya Singida Black Stars ambao walikwenda sare ya kufungana bao 1-1 na JKT Tanzania, ni mojawapo ya timu ambayo pia ilikuwa imepata ushindi 100%, kwa maana mechi zao zote nne Singida Black Stars walikuwa wameshinda. Lakini jana tukawashuhudia pia Simba wakipata ushindi wa 4 katika mechi zao nne ambazo wamecheza. Pia kwa Young Africans ushindi wa goli 1-0 dhidi ya KMC, na wenyewe tunahesabu ni ushindi wa 100%, kwa maana katika mechi zao tatu zote wameweza kupata ushindi. Mechi ya kwanza dhidi ya Kagera, mechi ya pili dhidi ya KenGold kule Mbeya, jana pia wakipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya KMC. Kwa hiyo ni ushindi wa 100%, hakuna mwendo wa kusua hapo. Tofauti ni idadi ya magoli ya kufunga na kufungwa. Na sehemu ya kwanza ambao watu wanakwenda kumwangalia bingwa ni katika issue nzima ya alama ambazo wamepata, kwa maana points, baadaye ndio tuje kuangalia magoli. Lakini wingi wa magoli ama uchache wa magoli, hii ni ligi, ligi ni marathon. Target ya kwanza ya mtu ni kupata alama tatu, na ile timu ambayo kwamba inaangalia kwa mechi husika. Kwa mfano jana KMC ilikuwa lengo la kwanza ni kupata alama moja. Sasa kama kupata alama tatu ilikuwa ni bonus kwao, lakini umepoteza pia, umepoteza malengo ya kupata ile alama moja. Kwa hiyo kwa Young Africans mimi naamini bado wapo kwenye ule mwendo wa kupambania ubingwa, sababu nahesabu kama title contender, kwa maana tayari wameshinda mechi zao zote tatu, na katika hicho ambacho amekizungumza Kione kwamba Young Africans wao jana ndio walipiga on target nyingi, wao ndio walipiga off target nyingi, lakini wao ndio wamemiliki mpira kwa asilimia kubwa, wao ndio wamepiga kona nyingi, wao ndio ambao tunasema wamefanya mashambulizi mengi, wao ndio wameingia mara nyingi kwenye lango la KMC, wao ndio wamepata pointi tatu. Kwa hiyo katika mechi zote hizo pia dhidi ya Kagera, dhidi ya KenGold, dhidi ya KMC jana, wao wamemiliki kila kitu. Kwa hiyo ni ushindi wa 100%. Kwangu mimi sioni kama kuna changamoto kwa Young Africans.
Kwa hiyo tuishi kwenye maneno ya msemaji wao Ally Kamwe, kwa maana cha kwanza ni kupata alama tatu, hizo zingine mabao yatakuja.
Yatakuja baadaye.
Bwana Adamu wa Kasim anatuambia hivyo Google, na mimi nataka tuzungumzie jambo lingine. Tunamwita Google lakini hujajua kwa nini anaitwa Google, na huyu bwana ni bingwa kweli kweli wa kumbukumbu. Sasa hapa nataka atukumbushe kidogo enzi za zamani. Adamu, kuna goalkeeper anaitwa Steven Casimir Nemes. Steven Casimir Nemes kuna rekodi ambayo ameiweka zamani wakati yuko Yanga, na goalkeeper wa Yanga Djigui Diarra kuna rekodi ambayo ameiweka, wanafanana. Mimi kizazi cha 2000 pengine ningekuwa najiuliza Steven Casimir Nemes hiyo rekodi aliyoiweka inahusiana vipi ama inafanana vipi na Djigui Diarra? Pengine hebu tupitishe huko kwenye kumbukumbu hiyo.
Kwanza kuna kitu kimoja kione, Nemes ndio goalkeeper ambaye amecheza timu ya taifa akiwa na vilabu vitatu tofauti.
Ndio.
Nemes akiwa na Majimaji katikati ya miaka 80 amecheza timu ya taifa. Nemes mwishoni mwa miaka 90 amekuja kucheza Nyota Nyekundu. Amechukua ubingwa wake wa kwanza 91 na amechukua 92, 93 akiwa ni kocha Young Africans. 95 amechukua ubingwa akiwa na Simba. 99 na 2000 amechukua ubingwa akiwa na Mtibwa Sugar. Kwa hiyo katika hivi vilabu vitatu Nemes amekuwa bingwa na yeye ndio kipa namba moja. Lakini Steven Nemes yeye ndio kipa pekee mpaka hivi sasa kutoka kushuka daraja na timu mpaka kwenda kuchukua ubingwa. Mwaka 90 alishuka daraja na Nyota Nyekundu, 91 akaenda kuwapa ubingwa Young Africans. Steven Nemes amekuwa golikipa wa kwanza kucheza mechi nne mfululizo za dabi bila kuruhusu bao. Amefanya hivyo katika msimu wa mwaka 91. Mbili za ligi ya bara, mbili za ligi ya Muungano, na zote hizi Yanga wakitoka washindi na kuchukua makombe yote mawili, kwa maana ubingwa wa bara na ubingwa wa Muungano. Nemes alianza kuruhusu bao katika mechi za dabi pale Zanzibar kwenye mechi ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati kwa bao la Hussein Amani Masha, na amekuja kuifikia rekodi hiyo Djigui Diarra wa kikosi Young Africans. Yeye katika msimu wa 21 22 amecheza mechi nne za dabi bila kuruhusu bao. Ameruhusu bao katika mechi ya kwanza ya Ngao ya Jamii dhidi ya Simba kwa bao la Pape Ousmane Sakho. Kwa hiyo Djigui Diarra anafuata nyayo za Nemes, na yeye pia Diarra kuna sehemu ambayo amefikia rekodi ya Nemes kwa maana kucheza miaka mitatu mfululizo akiwa bingwa akiwa na kikosi Young Africans, kwa maana Nemes alifanya hivyo 91, 92, 93, lakini kwa Diarra amefanya hivyo 21, 22, 22, 23 na 23, 24 akiwa anatafuta ubingwa wake wa nne kuivunja rekodi ya Steven Nemes, rekodi ambayo pia kwa goalkeeper Aishi Manula yeye amefanya hivyo kuanzia msimu wa 2017 mpaka 21 akiongoza Simba kutoa ubingwa mara nne mfululizo. Huyo ndo Steven Nemes ambaye historia yake kubwa ni kucheza timu ya taifa akiwa na vilabu vitano tofauti, lakini pia kuchukua ubingwa wa bara akiwa na vilabu vitatu tofauti, rekodi ambayo mpaka hivi sasa hakuna aliyefikia.
Bwana, hii hapa ni maktaba inayotembea Google maktaba inayotembea, anaitwa Adamu wa Kasim. Tutakuwa tukijaribu kupiga piga story sana hapa, tunaweka kambi Morogoro hapa, si ndio? Tutakuwa tumetuama kweli kweli kama maji kwenye mtungi vile, kwa ajili ya kuzungumza yale yanahusu masuala mazima ya kimichezo, hususan katika eneo la kumbukumbu. Hapa tutakuwa tukikumbushana matukio mbalimbali. Kuna matukio mengi sana haswa ya kibongobongo hapa. Kuna tukio moja hilo imetokea kama sio mwaka 1993, Simba wakivaa jezi za Sharp kwa maana timu ya Manchester United, lakini Reli pia walivaa jezi gani sijui, atakuja kunikumbusha. Lakini kwa leo endelea kuangalia Clan TV. Mimi naitwa Kione Hamis Mauruku ama Libero, jezi namba 4 mgongoni, na huyu hapa ni Google maktaba anayetembea Adamu Akasi.